Ya baada ya maseke ya hapa na pale ya kumhusu Diamond Platnumz siku za hivi karibuni, stori tofauti tofauti zikitokea nchini Kenya. So Diamond inaweza nikakwambia ni moja ya wasanii ambao wanafaa kuigwa sana. So unaambiwa Diamond bana, pamoja na yote kutokea hapa Tanzania, kutokea huko nchini Kenya. So unaambiwa nyota muziki Afrika Simba Diamond Platnumz anatarajiwa kutumbuiza katika hafla ya ugawaji wa tuzo za shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, itakayofanyika kesho Jumatatu Disemba 16, 2024 huko mjini Marrakech nchini Morocco. Diamond ndio headliner, yani kinara. Hafla hiyo ya kifahari itawakutanisha mastaa wa soka, viongozi wa michezo na wageni mashuhuri kutoka Afrika na kadhalika, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea mafanikio ya wachezaji na timu bora kwa mwaka 2024. Diamond Platnumz ameshawahi pia kutumbuiza katika siku ya uzinduzi wa mchuano wa kombe la mataifa ya Afrika iliyofanyika Gabon mwaka 2017. Hivyo hii ni heshima kubwa kwa mwanamuziki huyu pamoja na muziki wa Bongo Flava, ikiwa hii ni mara ya 4 kutumbuiza katika tuzo hizo. Mara ya kwanza alifanya mwaka 2015, 2017 na 2020 na mwaka huu 2024. So haya ni moja ya matunda ambayo au mashavu ambayo anayapata Diamond Platnumz kutokana na juhudi kubwa ambazo amekuwa akiwekeza katika muziki wake. So tunafahamu kama Diamond tayari ana ngoma ambayo inaitwa Holiday. So ni ngoma ambayo inafanya poa sana. So unaweza nikasema ni ngoma ambayo kwa mwaka huu ataweza kufunga nayo mwaka. So vitu kama hivi hapo. So mdau utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Yeah.